Watanzania, hapa tunapoongea sasa hivi, Abduli mtoto wa Samia yupo Dubai, yupo Dubai. Kuna dili lingine linaenda kufanywa la kuuza nchi. Kwa hiyo Samia kamtuma mtoto wake Abduli yuko Dubai, yuko Dubai na nani? Yaani hapa na posti Abduli yuko Dubai, anauza tena nchi. Abduli yuko na nani? Yuko na Samir. Samir Mwindi, mtoto wa mwenye Shoppers. Okay? Huyu ndo anayetumika na kina Abdul na Samia kwenye madili mengi ya serikali yapo kwenye jina lake. Yaani Mwindi siku akiamua kama vile kuwapiga wale, yani kama kuwageuka, kuwaibia, yani huyu anakimbia na kila kitu sababu ndo jina lake liko pale kwenye vitu vingi. Huyu Samir ndo pia mwenye dili la kibali cha sukari Tanzania. Anacho Samir. Huyu Samir yuko Dubai. Kwa kibali cha kuleta sukari Tanzania anacho Abduli, anacho mama mwenyewe kupitia huyu Samir. Unaona? Huyu Samir yuko Dubai, ni best friend hivi na Abdul, wako Dubai sasa hivi wanafanya dili lingine la kuuza nchi. Unaona? Sasa huyu Samir aliupataje huu closeness na Abdul hivi? Huyu Samir kwanza mwanzo alikuwa very close na Lugumi, walikuwa hivi mabest na Lugumi. Samir akamrekodi Lugumi. Lugumi si unamjua, talk, talk too much. Anaongea sana. Akamrekodi Lugumi anamsema kimama vibaya. Anaongea yule mama. Naona yani aliongea maneno mabaya yani. Unaona? Yule muhindi kumbe anarekodi sababu anataka yeye awe kule. Unaona? Karekodi kapeleka kampelekea Abdul, Abdul kampelekea mamake. Ndio Lugumi alipopigwa chini na yule mama. Ndio Lugumi walipoachana na yule mama, hela zake zingine hajalipwa na hatalipwa tena. Sababu ya ile voice note. Yaani kama Umi alivyorekodiwa ndio alivyofanywa na yule. Sasa yani ni hivi, maadili mengi ya hiyo nchi yako kwenye majina ya huyu Samir. Wanaweka kina Abduli na huyu Samir. Hata ile dili la airport niliwaambia, huyu Samir, Abduli yuko pale, yuko kwa jina la Samir. Unaona? Mnaelewa? Anyway, cha maana zaidi nchuko ambacho nataka kusema ni kwamba hela zote zinazoibiwa Tanzania ziko Dubai. Kina Abduli zote hela wanapeleka Dubai. Wana majumba milioni 16 ama nini. Hela yote ya Tanzania inayoibiwa iko Dubai. Siku nchi ikikombolewa, serikali ya Tanzania lazima mdili na serikali ya UAE kuzipata mali. Mali ziko Dubai. Hela ya nchi iko Dubai. Yote inayoibiwa haiko Tanzania, wanaichukua kina Abduli, kina Kimama, wanaipeka Dubai. Yaani hela zote za wanyonge wa Tanzania ziko Dubai. Serikali ya UAE